Lakini kabla tujamaliza, wewe kama wewe shabiki wa Simba umelipokeaje swala la mwenyekiti wa klabu zote Afrika kuwa Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africa?
Kwangu mimi haini happen chochote kile. Yale ni madaraka, yeye kachaguliwa, sikapigiwa kula. Walompigia sio muona anafaa kuongoza. Basi hatuna haja ya kumkataa. Mwache aongoze, aplay part yake, ikifika mwisho akichagua na tena akipata ataendelea na uongozi. Lakini kwa sasa mimi nampongeza. Kwanza ni kijana mdogo, afu vile vile anaonekana ana future. Kawatoa Gongowazi walikokuwepo, wana sasa hivi Gongowazi walipo wanatusumbua. Sababu mwanzo timu walikuwa inahangaika na bakuli tu kila sehemu, lakini sasa hivi bwana mdogo kapambana, kawatoa kule chini, kawaleta level ya kati, maana bado hawajafika kule tuko kwa sisi, kawaleta hapa level ya kati. Anacheza na timu za, yani yupo kwa level akina Tukuyu, akina Majimaji, Ndanda, Kimbinyiko huko ndio ipo level ile, bado hajafika kule juu kwa wanaume. Na kutaka kujua hilo, hata alivyocheza African Football League hajafikiriwa. Ila mwakani kutakuwa na timu karibu 24 na wao utawaona Kimbinyiko wamo katika yale mashindano. Sio kwamba kwa nini, lakini first umeiona iliyopita wameenda majiant tupu. Ubahatishi. Kwa mimi bwana mdogo mimi nampongeza, akawatoa Gongowazi nyuma mwiko, kawatoa huko chini, kawaleta pale juu. Nampa kongole zake.
Kesho unaenda na matokeo matatu au unakwenda na tokeo kwamba naenda kushinda?
Hayo waliowataja ndo matokeo ya kwanza mpirani. Win, draw, loss ndo matokeo ya mpira. Yaani hakuna mtu anatoka na matokeo yake kati ya mfukoni anasema mimi naenda kushinda, huo unakuwa uenda wazimu usiopingika. Mpira una njia zake, afu mpira kuna kitu kinachofanyisha kwamba mpira uonekane ni mchezo pendwa duniani. Wewe kutoka na matokeo yako huko, kama Yanga umeenda na matokeo yao kwamba wanamfunga Medeama, matokeo yake wampata sare. Kwa sababu hata Medeama na wao waliweka matarajio kwamba wanachukua pointi 3 kwa nani? Kwa Yanga mwisho wa siku. Sasa hata yule Medeama anakuambia sana kuja hapa, yule Yanga anapata tena sare nyingine au anafungwa. Amini yangu ninapokuambia.
Kabisa.
Mimi nakwambia. Haya mashindano na wachezaji wake.
Yanga kushinda,
Usitegemee kwamba kila mtu anafika robo finali au kwenda nusu finali, finali ukajua anacheza kwa mchezo. Wale wanacheza tu kama kuku alokata kichwa, wanakimbia kimbia tu, wale hawajui hata wanataka nini. Sababu mechi ile pale leo kama timu ambayo ina compose mpira walikuwa wanashinda Yanga goli 3-2. Hata wale wenyewe wangesema wa compose Yanga alikuwa anakuwa chuma 4 alikuwa anachukua. Lakini matokeo yake wapwagu na pwaguzi. Huyu anashambulia na wanamwagika hivyo hivyo. Hamna kitu.
unaona Yanga wamekosa nini pale? Yaani kucheza wamecheza mchezo kipindi cha kwanza walikuwa wanaongoza wao na nadhani walikuwa na 50 kwa 49. Wewe unaona wamekosa kitu gani ambacho walitakiwa wakipata hicho ili wapate?
Kwanza kama unaangalia Yanga kwenye Champions League timu yao ina muunganyiko. Kwenye final third wanakuwa wanajitegemea, kwenye matayarisho pale midfield wanajitegemea, na nyuma kwenye defender wanajitegemea. Timu yao ina muunganyiko. Timu yao mzima inamtegemea mtu huyu mmoja. Sasa siku akiumia au akifa basi watakuwa wanafungwa mechi zote. Wanamtegemea yule aliyeweka nani rangi kama Mbalulu. Ndio peke yake anachukua timu anaipeleka juu. Wale wengine wanasifiwa hapa wanapocheza na Mtibwa, Kagera na Namungo, yule sijui Maxi sijui nani. Wewe umeona leo alikuwa muda mwingi anaoneshughulikia kwenye faulu tu alikuwa anaonekana. Kwa maana timu yao kwanza ili ucheze klabu bingwa sio ucheze kama unapocheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lazima uwe na mipango, ujue jinsi ya kudefend, jinsi ya kutayarisha na jinsi ya kufinish. Hawana kitu hicho. Na mwalimu wao staili yao ni ile ile, ana nyumbani ana ugenini. Kinachowasaidia kama unaona wanapata pata hizi sare, anakuwa Mungu kwa upande wao. Lakini timu yao kwenye muunganiko bado inabidi wafanye kazi ili wacheze mashindano. Mwaka huu wakubali, wanaenda wanarudi kama walivyo. Wajipange msimu unaofuata, wakae chini wafanye analyze kama si msimu uliopita tulipotea wapi, afu wataona na chochote kinachotokea, kwa sababu wao hawataki kukaa na wakubwa waliowatangulia katika yale mashindano. Kama ndugu zetu mnafanyaje mpaka mnafikia pale, wao hawataki. Yani wao wanajichukulia kwa wao tayari wanafanyaje, wanaweza. Ni kitu ambacho akiwafevi katika mpira.
Sawa, kumleta kocha Simba Sports Club ndo wameshamaliza au unahisi bado kwenye uongozi kuna migogoro au kwenye wachezaji hawajakaa sawa? Maana baadhi ya mashabiki bado wanaendelea kublame kwenye upande wa benchi la ufundi na Simba kwa ujumla haijakaa vizuri. Lakini upande wa Simba wenyewe, wewe kama shabiki, kama mchambuzi pia, unahisi kitu gani kifanyike ili timu ikae sawa, au kumleta Benchika unaona tayari wameshamaliza?
Wazungu wanaosema wao mdogo wanasema hili kocha tuabie fire. Umenielewa? Kama mwalimu wote anaajiriwa ili afanyaje? Afukuzwe. Kocha kaja akapewa matarajio kibao na akapewa malengo ya timu. Lakini kama hatofikia asilimia 80 au kufikia 100 kabisa, basi ujue kabisa hakuna kocha anabaki kwenye timu milele. Na kuja kwa Benchika, Simba hawajamaliza bado, wanataka kuitengeneza timu.
Simba wanataka kuitengeneza timu.
Umenifahamu? Bado hawajamaliza. Yaani kama unanikabidhi mimi Simba inabidi pale maigizo kama matatu au manne.
Yapi hayo?
Defending midfield. Japokuwa tunaye defensive midfield tunaye Abdalla Hamisi, lakini bado hawajamwamini. Lakini imani kama siku moja atapata nafasi ya kucheza anamaliza mzizi wa fitina wote. Sehemu nyingine Ni kwenye wings. Wings tuliokuwa nazo Simba sasa hivi zote wanaonekana bado sio kwamba hawajui mpira, wanajua mpira lakini bado hawajakuwa vizuri. Mimi kila siku nalalamika ule mtoto kuumia ule Mwevele Coast, Obi ni Klamu. Naumia kweli nafsi yangu. Ni mtu ambaye alikuwa anaiona anayetoa Simba hapa anayepeleka sehemu nyingine. Sehemu ya strikers watu wanashindwa kuelewa kati ya huyu nani Baleke pamoja na nani Moses Phiri. Moses Phiri typical ni namba 10. Ambaye ni mtu anaweza kuchukua mpira huku na huku akaunganisha timu. Japokuwa anafunga lakini Baleke ni typical namba 9, lakini anaonekana kwenye mashindano haya aidha utoto au bado hajakuwa vizuri au hana bahati nayo mashindano. Ndio maana anapoteza. Ndio nimesema wewe ukiangalia hata Simba Baleke anakosa nafasi nyingi sana. Lakini kuna kitu kilitokea kati mnapokuwa mna kocha mpya mwanzo wa msimu, afu kabla msimu hujafika katikati, yule mwalimu akiondoka, basi kila mchezaji anajimotivate kutaka kumuonesha mwalimu aliyokuwepo. Kwa maana timu kama timu inakuwa ina muunganyiko, kwa sababu kila mtu anataka acheze mpira, amshawishi mwalimu mpya aliyokuja apate nini? Apate nafasi. Kwa hiyo Simba mwalimu sasa hivi ana kama wiki, na imani katika hii mechi tunayocheza kesho atakuwa amekaa na timu kama siku 7 au siku 8, kama kwenye kumbukumbu zangu hazipo vizuri. Na imani kuna kitu kitaonekana katika mechi ya kesho. Hata kama kitakuwa sio kikubwa, basi hata 25% kitakuwepo hicho kitu. Believe mimi ninavyokuambia. Na kuchukua namba yangu utanipigia utaniambia kweli.
Sawa.
Kesho inshallah sisemi kwa nashinda, sisemi kwa ninafungwa. Umenielewa eh?
Lolote inaweza likatokea.
Kwa sababu kundi gumu. Wydad mechi ya kwanza kaluzu. Mechi ya pili kaluzu tena. Kama hivyo au sio? Kwa maana Wydad anaitegemea mechi ya Simba ndo inamtoa aliko, anasogea katika ramani ya kuonekana kuwa na yeye sasa kwenye grupu anatopo anakuwa juu. Yaani lile grupu toka linapangwa pale regular walikuwa wanaonekana wawili tu, Wydad na Simba. Angalia maajabu ya mpira jinsi yalivyo. Kama mpira ujue kwamba sio mchezo wa kulala kitandani afu na kurupuka na kuja kucheza, lile kundi limebadilika. Wale ambao walikuwa wanategemewa regular wapo wapi? Wapo down. Alafu wale watu walikuwa wanaona wale ambao hawana kitu wako wapi? Mtu yuko nafasi ya kwanza, mtu yuko nafasi ya pili, wote wana pointi 4. Kwa hiyo mimi nakwambia mechi ya kesho wewe kaa, yani usihangaike, kaa angalia mpira. Mechi ya kesho ni ngumu, tofauti mashabiki wenzangu wa Simba wanavyoichukulia, kwa sababu Wydad kafungwa mechi mbili, basi wanachukulia kwamba mechi ni rahisi. Hamna kitu kama hicho. Kwenye mchezo wa mpira umetuona sisi hatuna timu sisi. Ukituvisha jezi sisi tukaenda taifa kutuletea hata wale Yanga, basi wataanza kupata tabu. Watapata tabu mpaka wanakuja kutufunga, aidha watatufunga sisi tumechoka au ubongo wetu utashindwa kujimotivate kutoka pale kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni as a professional.
Unakwenda kwa jina gani mzee?
Mimi naitwa Mrs. Scores.
Hamisi Skozi.
Yes, Scores. Scores.
Skozi.
Yes.
Bwana, shukrani sana Hamisi Skozi, mchambuzi. Mimi napenda kumuita mchambuzi kwa sababu ametugea faida na amewapa faida kwa niaba ya watazamaji wanaotazama sasa hivi. Shukrani sana, nadhani next time tutaongea tena. Hii ni Mashwishui TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, kutokea maeneo ya Mtoni Mtongani sokoni hapa. Nilikuwa naongea na mashabiki wa Simba Sport Club, mashabiki pia wa Young Africa na mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka, na tupo na mchambuzi Hamisi Skozi. Next time utamwona, tunaongea naye mambo mengi sana. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari na nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha. Asante.